Pole sana. Nitakusaidia. Nifate. Nifate.
Shoga yangu, nimekuja kukwambia nishajua sanda nyeusi ilipo. Wakati nipo kisimani, mzimu ukanitokea na kuniambia niende katika makaburi ya kale nikachukue sanda nyeusi.
We. Kwa hiyo shoga yangu una uhakika kabisa?
Ndio.
Basi shoga yangu fanya haraka ndo kaichukue, au wewe unaonaje?
Sawa, mimi hapa ndo naelekea huko huko kwenda kuichukua sanda nyeusi.
Tena shoga yangu ikiwezekana hata usipoteze muda. Nenda sasa hivi. Ila sasa usisahau ndugu wangu. Ukiipata tu huko, uniletee nije kuiona sanda nyeusi. Si unajua tena. Tena ikiwezekana hata nyumbani kwako usifike uje kuletea udugu wako niione. Maana sijawahi kuiona kweli yani.
Basi sawa, usijali. Mimi ngoja nielekee huko afu nikipata moja kwa moja napitia kwako.
Wewe utafanya jambo la maana sana ndugu wangu.
Basi sawa, baadaye.
Haya. Yaani kabla hujafika kwa makaburini, mimi nishafika tayari.
Ingia huku ukapumzike ili nikakutafutie dawa. Aya, nenda.
Wande, najua unajua ilipo sanda nyeusi. Na hapo ulipo una mambo haya mawili: kufa au kuipata sanda nyeusi. Sasa unasubiri nini kuifuata? Au unataka ufe?
Hapana, mimi sipo tayari kufa kwa sababu ya sanda nyeusi. Ila kuna vitu vidogo tu na vikamilisha. Vikishakuwa tayari itakuwa rahisi sana kuipata sanda nyeusi.
Mimi najua huwezi kuipata sanda nyeusi mpaka uwe na kitabu cha uchawi.
Ina maana wewe una kitabu cha kichawi?
Hapana, mimi sina kitabu cha uchawi. Ila wewe hakikisha unapata hiyo sanda nyeusi. Ukishaipata wewe niambie, mimi nitakuelekeza jinsi ya kukipata kitabu cha kichawi.
Basi sawa, sijali, nitalifanyia kazi afu nitakwambia.
Sawa. Mimi bwana, kilichonileta hapa, shida yangu kubwa yale majani ya kilonga ukome.
Kilonga ukome? Ina maana wewe umeanza kufuga misukule sasa hivi?
Hapana bwana, mimi sifugi misukule, ila kuna msukule nimeuokota, na huo msukule niliouokota una majeraha, kwa nilikuwa nahitaji majani matatu ya kilanga ukome ili nimtibu ule msukule.
Maana umenishtua. Sawa, nenda pale shambani utaukuta. Sema sasa, kuwa makini, usiongeze zaidi ya ulioniomba. Chuma hayo hayo matatu matatu tu.
Udugu, na maana mimi nina tabia ya kuzidisha, lazima nichukue hayo matatu.
Sawa.
Haya, asante.
Siwema.
Nyambikae, vipi? Mbona umenifuata huku?
Siwema, muda unakwenda sasa. Vipi kuhusu ukipata kitabu cha kichawi na sanda nyeusi?
Nyambikae, nipe muda kidogo tu. Hivyo vitu nitahakikisha nimevishika kwenye mikono yangu. Ni lazima nitavipata, ila nahitaji muda.
Muda unaenda. Nahitaji tufanye hili jambo kwa wakati.
Sawa, ila hivyo vitu hatuwezi kuvipata mpaka tucheze ngoma. Na hiyo ngoma tunahitaji tucheze kwenye uwanja wako, kwenye ule uwanja wenye kaburi.
Inayohitajika usafishe ule uwanja ili tucheze ngoma pale ya kichawi. Ndipo hapo tutavipata hivyo vitu, kitabu cha kichawi na sanda nyeusi.
Sawa, hilo halina shida. Inanipasa nifanye jitihada zangu zote tutoe ile kaburi pale ili tucheze ngoma yetu ya kichawi.
Sawa, hamisha hilo kaburi ili tuifanye hiyo kazi.
Sawa. Wifi. Odi wifi.
Ehe, ishia hapo hapo. Sawa, ishia hapo hapo. Alokuambia umwambie mwanangu arisi sanda nyeusi ni nani? Aliyekwambia umwambie mwanangu arisi sanda nyeusi ni nani? Huo uchawi wenu uishie huko huko, sio kwa mwanangu mimi. Tumeelewana? Tena uondoke sasa hivi, ondoka sasa hivi.
Wifi, una uhakika na hicho unachoongea?
Ndiyo nina uhakika nacho, kwa sababu mwanangu sasa hivi amekuwa ni hanielewi. Kila ninachomwambia mimi hanielewi, kila ninachomwambia mimi hanielewi. Nikimwambia mambo kidogo tu anakimbilia kwako, nikimwambia mimi kidogo anakimbilia kwako. Wewe ndo unamfundisha mambo ya kishirikina mpaka namfanya yeye mimi hanielewi. Wewe hapo ndo unamuendekeza kwenye ushirikina, unampeleka huko. Mimi mwanangu sitaki.
Sikia nikwambie wifi, sisi hatujamlisha Zawadi uchawi. Huo uchawi upo kwenye tendegu lenu, kwa sababu mama yako alimlisha Zawadi uchawi tangia mdogo, na sababu kubwa wewe kukataa uchawi ndo akaamua ampe mjukuu wake Zawadi. Sasa sisi kweli ni wachawi, lakini uchawi wetu sisi hatuwezi kumlisha Zawadi kwa sababu Zawadi hana nguvu ya kuumiliki uchawi wetu. Sasa hicho mimi sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa na kuomba ukatoe kaburi la mume wako pale, nataka tucheze ngoma yetu ya kichawi.
We nimekwambia ishia hapo hapo pale alipolala mume wangu hatoki. Wewe na hivyo vikaragosi wenzio, nendeni tafuteni sehemu nyingine, pale hatoki.
Sikia nikwambie, kama Inju ndio mdogo wangu mimi na sisi ndio tuliomzika pale, sasa atatoka.
Shoga yangu, nimeshajua sanda nyeusi ilipo. Ipo katika makaburi ya kale, lakini sina nguvu za kuishika ile sanda.
Ah, basi sawa, mimi nina wazo. Nikupe msukule wangu uende naye, ila umakini unahitajika kwa sababu yule bado hajapona vizuri.
Sawa.
Uende naye, ukishaipata hiyo sanda hakikisha unakuja nayo hapa ili mimi nikupe uongozo wa kuipata kitabu cha kichawi. Sijui umenielewa?
Basi sawa shoga yangu, mimi ndo maana nakupendaga hapo tu, una baya. Kwa hiyo huyo msukule utaniletea au nimfuate mwenyewe?
Baadaye nitakuletea.
Sawa.
Haya.
Abe,
Mimi akili yangu haiko sawa bado kabisa, nina mawazo hatari.
unawaza nini tena?
Nimeenda makaburini kuifuata ile sanda, nimekuta haipo. Sasa najiuliza, ni nani atakuwa kaichukua ile sanda? Kwa sababu kwa muda ambao niliotoka kwa Zawadi, haiwezekani yeye awahi kufika bila mimi. Mimi ndio yani alivyotoka tu pale, mimi nikanyanyuka muda huo huo nikawahi makaburini, lakini nashangaa naenda pale nakuta sanda haipo. Ndio maana nimechanganyikiwa.
Hiyo sanda kama haipo makaburini, atakuwa ameichukua Zawadi.
Sio rahisi. Kwa yani nakwambiaje, yani tulivyoachana tu pale, mimi muda huo huo sikuchelewa, nikawahi. Nafika pale kuta hamna kitu, kwa sababu yeye anatoka tu ananyanyuka pale tupo tumekaa, mimi nikawahi muda huo huo, nafika pale hamna. Ndio maana nimechanganyikiwa na mawazo, nimekuwa kuwaje, nimetoka toka vipi pale.
Hakuna mtu yoyote anaweza kuifikia ile sanda zaidi ya Zawadi. Angalia pale.